Spota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania, PTV Tanzania.
Kabla sijaendelea sana, nadhani waandishi wa habari wote mlikuwa mnaijua na Watanzania sana mlikuwa mnaijua hili bango. Bango natafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 hadi miaka 70. Na nahisi kabisa kila Mtanzania na Watanzania wengi wameliona hili bango, na kupitia nyinyi vyombo vya habari, kupitia media mbalimbali, hili bango limeenda limeonekana sehemu nyingi sana. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kupitia nyinyi. Message yangu au ujumbe wangu kupitia hili bango limeweza kuwafikia watu wengi sana sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Kabla sijaendelea, kama kuna maswali yoyote nataka niajibu. Kama kuna chochote ambacho mnataka kuniuliza, ni muda wenu. Naomba mniulize chochote na nitajibu kabla sijaendelea. Au nikimaliza eh? Haya, okay. Sawa. Okay. Nimehangaika sana kuanzia Septemba mwezi wa 9 mwaka jana. Nimevaa mashela, nimebeba bango, natafuta mume. Watu walinicheka, wakaona kiki, wakaona mwandazimu, wakaona mimi ni kichaa, wakanipuuzia. Lakini waandishi wa habari, media tofauti tofauti mlikuwa pamoja na mimi sana. Umeelewa? Na nimeita hapa kuwatambulisha kwa sababu Watanzania wengi bado wana maswali mengi sana. Wanataka kujua kitu gani kinachoendelea. Huyo mnayemuona mbele yenu, nadhani nimeona kidole changu kina pete. Wale wote ambao walikuwa wanasema kiki, natafuta kiki, nadhani mmeona nilikuwa nipo serious kama nahitaji mwanaume. Nimekaa muda mrefu bila mahusiano, nikabeba bango. Kwa hiyo sasa hivi bango langu sasa hivi hili hapa, soon naenda kuolewa. Umeona? Soon naenda kuolewa. Mmelichukua picha vizuri? Hili ndo bango sasa hivi naweza niseme kama kutembea nalo, naweza katembea nalo hili, au kama naweza kwenda kwenye sehemu yoyote naweza kaenda nalo hili, au kama interview yoyote naweza kaenda na hili, kwa sababu sasa hivi soon naenda kufunga ndoa. Naenda kufunga ndoa kabisa. Kwa hiyo wote ambao mlikuwa mnasema naona kiki, sio kweli. Na huyu ndio mchumba wangu kwa sasa hivi ambaye amenivalisha pete. Unaweza kuangalia. Karibu mwambie chochote.
Yeah, nawashukuru watu wote na kumshukuru sana Mungu. Namshukuru mke wangu mtarajiwa kwa sababu maisha ya mahusiano yamebeba vitu vingi sana, na kwa vile yamebeba vitu vingi yana ngazi au stage mbalimbali.
Yeah.
Kuna stage za mwanzo, kuna stage za katikati na stage za mwishoni, ili watu muweze kuingia kwenye ndoa. Almost mpaka sasa hivi tumefika kwenye stage za mbeleni, tumeshamvalisha na pete, tumeshatambulishana katika familia.
Yeah.
So ni jambo jema kwenye maisha yangu mimi na kwenye maisha yake yeye, kwa sababu kumpata mtu ambaye unahisi anaweza akaenda sawa na wewe na mkazeeka wote
Sio kitu kidogo.
ni ngumu. Ya, kila mtu anafahamu kwamba kumpata mwenza wa maisha ni kitu kigumu. Watu wanatumia njia nyingi sana kumpata.
Yeah.
Huenda ya kwake aliitumia tu, na mimi nilikuwa natumia ya kwangu ingine, ndio maana tumepatana, lakini ya kwangu labda mlikuwa muifahamu.
Ili tukutane.
But ndio hivyo, tumeshakuwa kitu kimoja na soon tunaenda kufanya ndoa.
Yeah. Yeah. Asante. Mnaona mbele? Nadhani watu wengi mlikuwa kama mlishawahi kufuatilia kipindi cha Hello Mr. Right. Si mlishawahi kukiona? Yeah, mmoja hapo mimi nilikuwa ni mshiriki. Baada ya kuhangaika sana kwenye mitaani, wanaume wengi walikuwa wananijia. Wanaume wengi walikuwa ambao wanaume walikuwa wananijia wengi ambao hawakizi vigezo vyangu. Wengi walikuwa wananijia wanaume ambao yule Nai anajulikana, Nai hivyo ndo wale wengine wanakuja, wewe si unataka mke, unataka mwanaume, mimi nakuja Sina kazi, mimi nakuja, japokuwa nilisema mimi ni kigezo chochote, lakini unaangalia mwanaume ambaye angalau kidogo mwenye future ya maisha, umeelewa? Lakini baadaye naishukuru Hello Mr. Right, nimeenda Mr. Right, nimekutana na mwenzangu na mpaka sasa hivi tupo wote, umeelewa? Huyu rafiki yangu Huyu rafiki yangu yuko wapi? Mwambie aingie. Huyu rafiki yangu anaitwa Gina, ni Miss Global, anaishi America. Umeelewa? Huyu pia ni rafiki yangu, tumekutana Hello Mr. Right. Yeah. Mnaweza kuuliza
Maana mimi ndo sina rafiki.
Wewe una rafiki?
Ah, mimi rafiki yangu ni huyu. Wewe ndo rafiki yangu.
Yeah. Marafiki zangu sasa. Kwa hiyo mnaweza mkaniuliza chochote, yani nipo na shauku sana sana because mimi ni surprise sana kiukweli. Mimi ni surprise. Kwa hiyo mnaweza mkaanza kuuliza maswali kabla sijaendelea. Mwenye swali lolote? Jibu.
Okay, hata kama mimi ni mwigizaji, hata kama mimi ni mtu wa sanaa, haimaanishi kwamba mimi sihitaji kuwa na mpenzi. Haimaanishi kwamba mimi kuwa kwenye sanaa ndio kwamba wanawake wote wanakuja kwangu na sikosi hata ambaye ninampenda. La. Na mimi pia ninakosa, mimi pia ninapigwa vibuti. So mimi nilikuwa kwenye mahusiano, mahusiano yangu yakavunjika. Sasa kipindi natafuta mahusiano mengine, ndio kipindi nakutana na BBY Nai. Na nimekutana na BBY Nai katika kukaa na kuzungumza. Unajua nimesema kwamba kuna stage mbalimbali mpaka mnafikia hitimisho. Kwenye zile stage za mwanzoni za dating. Dating ni stage za kufahamiana, za kujua huyu anapenda nini, ni naweza nikaenda sawa na huyu. So nikaona mbona ni mwanamke ambaye ananifaa. Kwa mimi pia nina haki ya kuwa na mpenzi, nina haki ya kuingia kwenye mahusiano. Hata kama ni msanii, hata kama ni mfanyabiashara, hata kama ni nani.
Anyway, si nijazie. Naweza nikafanya maigizo lakini siwezi kuifanyia maigizo familia yangu. Umeelewa? Na kupitia nyinyi waandishi wa habari, mwezi wa pili naenda kufunga ndoa. Na harusi yetu itakuwa pale Mlimani City na mtahudhuria pia. Umeelewa? So mimi nilikuwa serious natafuta mwanaume kweli, japokuwa watu walikuwa wanajua kiki, lakini nilikuwa serious natafuta mume. Lakini mapenzi bwana yanatua sehemu yoyote. Umeelewa? Mahusiano yanatua sehemu yoyote. Nimesema natafuta 20 mpaka 70. Nimepata miaka 28. Kuna kosa? Ana miaka 38. So 28.
38. Mama. Rudia hicho kipengele.
Ana miaka 28. Umeelewa ya? Kwa hiyo ni mchumba wangu ambaye natarajia kufunga naye ndoa na ni serious. Yeah. Kazi kama kazi zingine. Unajua hata nyinyi pia ni wasanii. Yaani sanaa ni maisha kila siku. Umeelewa? Na mimi zamani nilikuwa pia nafanya filamu zamani, lakini sasa hivi nimefanyaje? Nimeacha. Kwa hiyo sanaa ni kazi, wala sijaona kigezo chake hivyo cha sanaa. Kikubwa ameweza kuniheshimu na kunirespect na kuniambia kama nakupenda kweli kwa dhati. Sikuona sababu. Hivyo basi kuhusu changamoto ni zipo nyingi, umeelewa? Unapofanya kitu kuna vitu viwili, positive, negative, umeelewa? Kwa hiyo positive zilikuwa nyingi kuliko negative, umeelewa? Kwa hiyo positive zilikuwa nyingi sana, moja hapo na kudharauliwa na kuonekana mimi nimekuwa chizi. Lakini wanaume wapo. Naongea na mama ambaye anasema kishafikisha umri miaka kuanzia 30, amejikatia tamaa. Wanaume wapo wengi. Mimi amenifuata wanaume sehemu mbalimbali, wamenitafuta wanaume nchi mbalimbali. Bango langu ndugu yangu limeenda nchi nyingi sana. Ya, naona juzi nimeona kuna mwingine nadhani mliona eh? Yes. Kwa hiyo inaweza kupitia hii, unajua sasa hivi tunataka tuvunje ukimya. Umeelewa? Kuna tabia kusema ile mimi hapa nimefikisha miaka 36, nimefikisha miaka 40, nimejikatia tamaa, nikae zangu tu nyumbani, siwezi kupata. My dear, wanaume wapo. Beba bango lako tena ile dogo. Beba bango, yani nisingepata huyu mwaka mkiniona na bango kubwa zaidi ningelipia kama yule kaka alivyolipia yule. Ningelipia nikajiweka pale na shela langu natafuta mume. Sio kosa. Hivi jamani nimefanya kosa kweli? Sijafanya kosa, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mwanamke yote anaweza kukifanya na akapata mtu wake. Yeah. Bonga alikuwa wapi?
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania, PTV Tanzania.